Kutokukosekana kwako leo kuja kumpongeza Saidi Fella, hii inamaanisha kitu gani?
Saidi Fella ni wa kwetu.
Ni kitu gani ambacho unaweza kukizungumza mtu akakuelewa zaidi kuhusiana na Saidi Fella? Mwaka huu unakwenda kuisha, ni kitu gani ambacho watu wategemee kabla mwaka hujapinduka? Siku chache tunapinduka.
Kwanza mwaka huo ulikuwa wangu 2023, hilo halifichiki. Kwenye swala la sisi waimbaji wa kibao kata mwambao, mimi nilikuwa namba moja.
Umbea kugombanisha watu au umbea kufanyia ule umbea ukapata pesa?
Ikibidi watu wagombane alafu wapatane, nitafanya umbea.
Mambo vipi?
Mambo poa kama kawa, yani acha tu, ndio hivyo tena.
Zuka. Janga kama umepoa hivi. Kwa nini kimya kimya hivi?
Unajua tena watoto wa mjini tunaona katika sehemu kama hizi mambo yanakuwa ball ball.
Kuto kukosekana kwako leo kuja kumpongeza Saidi Fella, hii inamaanisha kitu gani?
Saidi Fella ni wa kwetu, ni baba yetu, ni kiongozi wetu, ukiacha chama na pia ni kiongozi wetu kwenye mambo yetu mengi ya kimziki. Na ukiniambia mimi Saidi Fella jambo lake kukosa ni kama nimemvunjia heshima. Kwa hiyo kuwepo kwangu ni kwamba nimekuja kumpa heshima yake kama baba kwenye mziki.
Na ni muda gani sasa umeweza kumfahamu Saidi Fella na una kipi cha kumzungumzia leo
Labda watu hawajui, mimi ya Moto Bendi ya mwanzo ilikuwa niwepo mimi.
kwenye Moto Bendi?
Ilikuwa nipo mwanzo. Lakini sasa mimi mtu apilika pilika zangu fulani fulani za kimjini mjini, na mimi unajua tena mimi hatari sijapoa mimi.
Kwa hiyo kipindi kile utakuwa kuwepo wewe, Aslay na nani mwingine?
Na Aslay, Mbosso, mwingine sikujua ni nani, lakini najua alikuwa Mbosso na Aslay. Lakini kwa kifupi ni kwamba sikupangiwa kuwepo kule na Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo peke yake inatosha kuwa Fella alikuwa ni msaada mkubwa kutokea mwanzo mpaka sasa katika mziki wangu. Miongoni mwa watu ambao leo naweza kuwapa heshima kubwa kwenye mziki, basi hawezi kukosekana Saidi Fella.
Ni kitu gani ambacho unaweza kukizungumza mtu akakuelewa zaidi kuhusiana na Saidi Fella?
Kwanza si nikwambieje, ni mtu wa vijana, yani ni mtu wa vijana, ni mtu wetu. Yani tunapokuwa na jambo ukimwambia Saidi Fella kama linahusu mziki umefanikiwa. Alafu unajua yani lazima tuwe na watu kama wale. Yani mtu kama Saidi Fella ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa kwenye mziki. Lazima si utuone tu. Yani sisi vijana lazima utuone. Kwenye jambo la Fella lazima utuone.
Ni kitu gani special ambacho tutaenda kukifanya leo MZEE wa Ngenga hapa Savoy?
Mimi nimekuja kwa ajili ya support, lakini pia nimekuja kuonesha jambo langu. Mimi nimekuja na timu yangu ya Kibao Kata. Nakuja kupiga live hapa, nakuja kuenjoy na watu wangu, maana najua napoingia sehemu basi mashabiki wa MZEE wa Ngenga wakosekani. Yaani mashabiki zangu mimi wapo, waambea wenzangu wapo, wanafiki wenzangu wapo, watolo chota chota wenzangu wapo. Kwa hiyo tunakuja kuchototana, kupigana mambo fulani fulani, kuimba, kuongea, kufurahi, kucheka, kucheza na viuno pia.
Na viuno vinafanyaje?
Vinakatwa.
Live.
Live.
Ngenga ni mtu wa kuongea sana, lakini pia ni mwimbaji mzuri sana. Mwaka huu unakwenda kuisha, ni kitu gani ambacho watu wategemee kabla mwaka hujapinduka? Siku chache tunapinduka.
Kwanza mwaka huo ulikuwa wangu 2023, hilo halifichiki. Kwenye swala la sisi waimbaji wa Kibao Kata mwambao, mimi nilikuwa namba moja.
Waichukue hiyo.
Yaani naichukua hiyo, waijue kwamba hakuna aliyenizidi mwaka 2023. Kwa hiyo mwaka 2024 nakuja tena kwenye Kibao Kata cha wiki na nafanya kitu kipya ambacho watu watakipenda pia. Ni surprise. Lakini ikishaingia January naanza kufanyia kazi jambo langu, watu wakiniona waniona mpya tena. Mimi siishiwi na vitu. Mimi MZEE wa Ngenga ni mwimbaji, mimi mtunzi, mimi mnafiki, mimi mlopokaji, lakini vitu vyangu vyote vina faida kwangu na kwa watu pia. Mtu akinichukulia kwamba Ngenga anaongea sana, lakini lazima atapata faida. Ambaye atanichukulia hivyo basi ni mnafiki zaidi yangu mie. Maana kanizidi unafiki kapitiliza, yeye ni mnafiki kweli. Sasa
We mbea kugombanisha watu au mbea kufanyia ule mbea ukapata pesa?
ikibidi watu wagombane alafu wapatane, nitafanya umbea. Mimi wala siogopi hilo. Lakini kuwagombanisha watu moja kwa moja, kuwatoa watu kwenye mahusiano yao siwezi, ila kuwagombanisha watu afu wapatane naweza. Na njia zangu fulani najua nagombana, afu baadaye wanakuja kupata ukweli wanapatana.
Kufanya hiyo ilikuwaje?
Sana tu.
Hebu tupitishe kwenye story moja ambayo wagombanisha alafu baadaye ukaenda kuwapatanisha.
Nilifanya tu kitu kama kuna mtu alimwacha mpenzi wake kwa kisa kwamba yuko na mwanamke mwingine.
Mimi nikamtafutia yeye mwanamke, yuko na mwanaume mwingine. Mimi nikamtafutia mwanamke yule jamaa.
Wewe ulikuwa kuwadi.
Nikamtafutia mwanamke bila yeye mwenyewe kujua.
Ulikuwa kuwadi.
Kabisa. Nikamtafutia mwanamke bila yeye mwenyewe kujua. Yule mwanamke akajikusha pitisha pitisha, bwana akamchukua. Umeelewa vizuri? Kumchukua tayari. Na huku sasa yule dada mwingine akawa ndiye na biashara zake. Nilichokuja kukifanya baadaye nikamwambia yule jamaa, kwa nini umemwacha mwanamke wako wakati huu tayari ni mtu wako? Akasema huyu sio wa kwangu, sio kitu gani, kitu gani. Si unanielewa vizuri? Nimewapatanisha kwa njia hiyo, nisikilize. Baada ya wale kuwa wapenzi, yule dada nikamuita siku moja.
Balaa.
Nikamuita, nikamwambia njoo. Nisikie nikwambie. Leo sasa tunatengeneza kile kitu nilichokwambia. Wewe si una mtu sasa hivi ndio. Mtu si haikuwa kweli, ndio haikuwa kweli. Nikamwambia tulia. Yule dada sasa na mcontrol mwenyewe, nikamtafutia bwana mwingine wa uongo sasa.
Ukuadi unauweza.
Bwana mwingine wa uongo sasa. Baada ya bwana mwingine wa uongo wako kwenye kitu kama hivi, yule dada nikamtengeneza, nikamwambia sikiza nikwambie, umeachwa na bwana wako. Muona yule nimemtengenezea yuko na bwana yule pale, yule si bwana wake. Wote sio. Wewe nenda kapige kelele pale. Utakumuua bwana wangu, nimeacha dada kila mpenda. Kwa hiyo unatembea na bwana wangu afu unatembea na mwana mwingine. Kwa hiyo yule dada akaenda akaandisha vago, yule jamaa yuko pale pale. Jamaa analiona, huyu mwanamke ananitetea mimi kwa mwanamke mimi nimeachana naye hakujua, hana uhakika, lakini wewe umetembea na bwana wangu tayari, alafu unachukua bwana mwingine, maana yake utakumuua na magonjwa. Umeelewa? Yule jamaa nikamfuata, akamwambia mkalie mwanamke wako anavyokutetea. Ni kiasi gani anakupenda. Ile jambo alikuwa kweli. Tazama huyu mwanamke umekuwa naye juzi, leo yuko na bwana mwingine. Lakini alikuwa hakuwa bwana wake. Yule pale ndugu yetu sisi, alikuwa anakunywa bia, mtu mpenzi wako anaenjoy, wewe umeingiza wivu. Yule jamaa akasema kweli bwana, niombee radhi. Nikamwambia hamna shida, huyu wa kwako. Nikawaita mimi bichi, tukakaa tukaogelea, tukakaa tukawapatanisha, akaenda kulala. Mambo yamekwisha.
Neno lako la jioni ya leo.
Mimi najipenda sana, nawapenda mashabiki zangu, napenda kila kitu kilichokuwa kizuri. Lakini pia unafiki na upenda na umbea na upenda sana, na napenda umbea uzagae zagae, lakini unautafutwa na mimi.
Pele
Lakini pia napenda watu leo neno langu kubwa zaidi kwamba Said Fella ni wetu na tumekuja kwa ajili yake na tunampenda sana, na mimi ni miongoni mwa watu ambao leo nasema ukweli, nimekuja kwa ajili yake tu kabisa.
kwa ajili ya Said Fella. Zawadi gani ya wimbo mzuri ambao hutokosa kuuimba? Hebu uimbe akapela tu.
Jamani, udugu wangu naringa naye udugu, mwenzenu udugu wangu natamba naye udugu, kwenye shida na raha niko naye udugu, kwenye tabu na njaa niko naye udugu. Udugu wetu Fella.
Bwana, nikutakie jioni njema na burudani njema. Anaitwa Mzee wa Ngenga. Hapa ni Savoy Buza, Tanzania. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Hivyo yani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.